Sera ya kilimo nchini ya mwaka 2013, miongoni mwa mambo inayoyasisitiza ni ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo miongoni mwa sekta zote nchini ni sekta pekee yenye fursa nyingi zaidi, ambayo ni rahisi kuingiza vijana wa ngazi zote kwenye elimu na wasio na elimu, lakini pia fursa zinapatikana zaidi. Uwepo wa ardhi inakuwa ni sehemu mojawapo ya fursa, lakini pia na mahitaji ya mazao ambayo yanatakiwa katika soko. Sera hiyo ili iweze kutekelezwa iliandaa mkakati, na mkakati huo huo ili uweze kutekelezwa ikaandaliwa mpango wa maendeleo ya kilimo kwa maana ya SDP. SDP ya kwanza, SDP 1, ilishaisha 2015. Baada ya hapo ikaandaliwa nyingine SDP awamu ya pili. Katika SDP hiyo inahimiza pia ushiriki wa vijana ili kutekeleza sera. Kwa hiyo kupitia kwenye mpango huo wa kuendeleza kilimo ikaandaliwa mahususi mkakati wa taifa wa kuhamasisha vijana kushiriki katika kilimo ambao Wizara ya Kilimo inaotekeleza, inausimamia, na mimi ndiyo mratibu wa mkakati huo. Sasa miongoni mwa makundi, makampuni, mashirika mbalimbali ya vijana, JATU ni mojawapo. JATU kwa kirefu chake ni Jenga Afya Tokomeza Umaskini. Ilianza mwaka 2016 sambamba na uanzishwaji wa mkakati huu ambao Wizara ya Kilimo inausimamia. Wizara ya Kilimo inatekeleza maagizo ya serikali kwa ujumla kwamba iliagizwa iandae mkakati utakaowezesha vijana kuweza kushiriki katika kilimo. Mkakati huo wakati unaandaliwa, ilifanyika kwanza utafiti wa kujua vijana wako wapi, wanafanya nini, changamoto zao, nini wanachotamani kukiona. Baada ya hapo yakaainishwa mambo ya kimkakati 10 ndani ya mkakati huo. La kwanza ilikuwa upatikanaji wa ardhi. Hivyo ilielekezwa halmashauri na pamoja na vijiji watenge ardhi kwa ajili ya vijana. Lakini la pili ilikuwa inahusu mitaji, kwamba taasisi za kifedha na baadhi ya mashirika mengine yaandae yaweze ili kusaidia vijana kuingia kule, lazima yaandae uwepo wa mitaji kwa wale ambao wamejipanga kama JATU walivyo. Yako mambo mengi, kuna masuala ya uwezeshaji wa ujasiriamali, kuna kilimo cha umwagiliaji ni miongoni mwa ile mikakati kama JATU wanavyofanya sasa. Lakini pia mkakati kuwaunganisha vijana na mikakati mingine ya vijana wengine ambao imeshafanikiwa kwa miradi mingine. Kwa hiyo JATU ni mojawapo kwenye mkakati wetu. Tukipata vijana ambao ndo wanaanza, itakuwa rahisi tukiwaunganisha JATU kuja kujifunza, kwa sababu JATU tayari wameshapiga hatua. Sasa JATU hii tunaiona leo kwa kipindi takriban sasa inaenda miaka 5, walianza na milioni 20. Hivi sasa tunavyoongea tayari wana bilioni 2 na milioni 500. Unaweza ukaona kwamba mpango wao huu ni mpango mzuri ulioangaliwa kwa vijana makini, lakini waliojitolea kuhakikisha kwamba wanawekeza, na walianza katika mazingira magumu. Vijana wakiona hivi mambo yanafanyika, kama unavyoona hili shamba la mahindi, wanafikiri ilikuwa ni rahisi sana. Lakini kizuri zaidi ni kwamba utaratibu waliotumia JATU wa kuwasiliana na uongozi wa vijiji mbalimbali katika miradi yao, mfano mzuri wa hiki kijiji cha Kazi Ngumu katika wilaya ya Kiteto, waliweza kuwaamini wakapatia hizi ekari 500, na sasa tayari ekari 300 zimeshalimwa. Kuna mahindi, alizeti, matunda mbalimbali na ekari 200 zinaandaliwa. Unaweza kuona kwamba ni vijana ambao kweli wanatekeleza mkakati huu ambao Wizara ya Kilimo inausimamia.